Jiri kwingineko ni kwamba wakulima wa kahawa walikusanyika nje ya Mahakama Kuu ya Kerugoya wakilalamikia kuahirishwa kwa kesi yao, wakisema kwamba gharama ya kusafiri mara kwa mara ni mzigo mkubwa. Wakulima hao waliojawa na ghadhabu wamepinga mpango wa serikali wa malipo ya moja kwa moja kupitia mfumo wa DSS, wakitaka kurejea kwa malipo kupitia vyama vya ushirika.
Mimi nitaenda wapi? Kilomita ngapi nimetoka Pokot mpaka nimefika hapa? Si ni mbali sana. Alafu serikali wanachezea watu aje? Viongozi wetu nawaomba ya kwamba tafadhali msiingie mifuko ya wakubwa hawa, kwa sababu tunajua mara nyingi mambo inapoenda kukua nzuri viongozi wananunuliwa.
Asubuhi ya leo kesi ikaahirishwa tena. Sasa sijui kama mkulima mimi ambaye nimetumia gharama kutoka Elgeyo Marakwet mpaka Kerugoya kukuja kusikiza uamuzi wangu, nani atanilipa hiyo gharama?
Some cartels behind you have put very many people under the bridge. Beware. They are sending you there. They want you to lose favor with the farmers, and then they want the farmers to demonstrate. We want to assure you, Bwana Waziri, we are not demonstrating.
Wale wote mkulima wa kahawa wa Mount Kenya akijaribu kuongea na serikali kando na koti, sisi kama wakulima wa kahawa tumesema huyo.
Tukiachana na